Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na mafanikio ya Simba Sports Club. Lakini la pili ni washukuru nyinyi waandishi wa habari, mmetupa heshima kubwa kujitokeza kuja kutusikiliza sisi viongozi wa Simba. Na washukuru wote ambao mko hapa, lakini kuna watu ambao wanasikiliza kwenye redio, wengine wako kwenye TV, lakini wako wengi ambao wako nje ya nchi kwenye mitandao. Kwa hiyo nawashukuru sana. Sasa nitoe historia kidogo, historia yangu na Simba. Mimi tangu nilikuwa mdogo nilikuwa mpenda Simba. Huko nyuma tulikuwa hatuna TV, tulikuwa na hatuna Azam. Sisi tulikuwa nasikia mpira kwenye redio, yani roho juu, sio kina Bob Chopa na kadhalika. Lakini mimi nimetoka university chuoni, nimerudi 2002 nimeingia Simba, tumepata ubingwa. Ilikuwa ni mara ya kwanza Simba ishawahi kufika semifinals ya Champions League, lakini mwaka 1974. Mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini historia ipo. Lakini hiyo ya 2000 2003 sisi tumeshinda ligi, nimeingia, alafu tumeweza kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni machampioni wa Afrika. Tumewatoa. Sasa mimi nimeenda Cairo pale kusimamia ile mechi. Sasa kwa bahati nzuri nimekutana na viongozi wa Zamalek. Sasa unajua mimi mtu wa finance, nauliza kwamba jamani, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Sasa kuja kujua kwamba bajeti yao ukilinganisha na bajeti yetu, at that time bajeti yetu ilikuwa ni 1%. Nilikuwa natoa sponsorship Simba walikuwa wanavaa Taifa Sopa wa MTL milioni 100 at that time. Mimi nimerudi, nimeongea na viongozi wenzangu kuambia kwamba jamani, lazima sisi tubadilishe mfumo, tuingie kwenye commercialization ili tuweze kushindana na timu hizi kubwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, wanasema Mohamed, wewe unakuja kununua Simba? Hii kitu haiwezekani. Basi mimi nimesema kwamba nimesimamia mwaka ujao tumepata ubingwa, nimesema kwamba basi mimi naomba ruksa, mimi nataka niende nikagombee ubunge, nisaidie wana Singida, peleka maji, huduma za afya na kadhalika na kadhalika. Hapo ndipo nimeachana na Simba. Kwa nini? Nilijua bila pesa hatuwezi kushindana na hizi klabu kubwa. Sasa imetokea kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Salama Jabir. Salama Jabir 2005 tumefanya naye interview. Kwenye hiyo interview ameniuliza maswali mengi, mambo ya siasa, mambo ya uchumi na nini. Alafu anasema Mo, wewe Simba. Mimi namwambia bana, mimi niko tayari kuwekeza BILIONI 20. Mimi nilijua kwamba hii kitu haitafanyika. Nimetamka tu BILIONI 20, nimetamka yani kama masiara hivi. Lakini wanachama, wana Simba wa Tanzania wameona kwamba hapa bana, huyu Mo ana dira. Kwa hiyo moto umewaka. Umewaka. Viongozi hawa wameniambia kwamba Mohamed, labda tuanze kufikiria kubadilika. Kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini uchambuzi mkubwa? Katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita. Hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mi sina shida. Kwa nini? Mi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mi nawapongeza kwa hilo sana, lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana, ulikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka 4 Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 Natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa, ishe. Kwa hilo ilikuwa ni historia yangu, lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu ime shoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika. Kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4, wenzetu wana benefit, no problem. Lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, mwenyekiti, wadhamini kwa ushirikiano mkubwa sana na management kwa kufanya kazi kubwa sana na kunirahisisha niweze kuongoza vizuri. Mjue kitu kimoja kwamba mimi nimetoa jasho kwa ajili ya Simba, nimetoa machozi kwa ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na UD Songo, nililia.
Mfungwa na prison ulilia. Mfungwa na prison ukalia sana.
Na Prisons tulilia, nililia. Nilikuwa nalia. Kwa hiyo machozi, damu, jasho, pesa sio muhimu, lakini muda. Nimejitolea muda mwingi sana. Napoteza opportunity kutengeneza pesa kwenye biashara zangu zingine, natumikia Simba. Kwa hivyo mimi mjue kitu kimoja, naipenda Simba kwa dhati, nawekeza kwenye Simba sio kupata pesa. Unajua leo ligi yetu imekuwa kubwa, watu wanapata ma sponsorship kubwa kutokana na mgongo wa Simba, lakini wanafanya biashara wanapata pesa. Lakini mimi sifanyi hiyo, mimi nawekeza. Na nakuambia kwenye miaka 20 ijayo Simba haiwezi kuzalisha pesa. Yaani budget itakuwa inazidi, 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 inazidi. Unanunua mchezaji dola 200,000, dola 300,000, dola 500, itafika milioni 1. Kwa hiyo kila mara pesa utakuwa na balance budget. Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wana Simba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wana Simba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba, kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back, Champions League quarter finals, Sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo ni we are number 12 in Africa. Number 12 in Africa. Na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanyikisha hili jambo. Mipango ya baadaye, tumeanza na Mo Simba Arena, lakini tuna plans, there are big plans. Big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Kutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly. Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Lakini tutafanya press. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu. Sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Mi naona mi nimesema mambo mengi sana, yametosha hapa na document ya FCC ambaye imetupa idhini. Iliyobakia hapo mi naweka hela, iliyobakia hapo kutakuwa na issues zingine za transfer za assets na liabilities. Kwa hiyo tumebakia kama asilimia 3. Asilimia 3. Lakini nirudie kusema kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, hakuna mtafaruku, wadhamini yani wametusaidia, wametupa mwongozo, viongozi wa Simba wametusaidia, wale wote ambao wamechaguliwa wametusaidia. Nimshukuru pia Magori ambaye hayupo kwenye bodi, lakini ni is an advisor to the chairman of the board. Amenisaidia. Unajua lazima give credit where credit is due. Amenisaidia na ataendelea kunisaidia, na tunajipanga kwenye usajili. Usajili utakuwa mkubwa, utakuwa mzuri, na tunaendelea na mapambano. Tunajua ligi itakuwa ngumu, kwa hivyo Mungu atutangulie. Kwa hivyo hapa kuna watu wanasema bwana kuna nini, naona tu kwenye mitandao natukanwa, Mohamed ana pesa, ana pesa. Sawa bwana, hamna shida. Hapa nataka kusema tu hapa, Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji, Simba Sports Club Endowment Fund, ndio tulikubaliana na FCC, is one of our corporate client who maintains a current account both in foreign currency as well as in maintaining fixed deposit of 20 million shillings.
FCC ilisema 19.6, lakini nimesema nikikata milioni 400 uchambuzi utaanza. Kwa nimesema potelea mbali iwe BILIONI 20. Kwa mimi kwa heshima kubwa na taadhima, tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio
Kwa hiyo la kwanza ni hii ndio cheki, ule mzizi wa fitna ndio umekatika hivyo. Sasa hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamkabidhi Adam Mgoyi ambaye ni mdhamini wa klabu.
kwenye ni sign basi.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu. Kwa hiyo hii sasa anaonyesha kwamba hela zimeingia. Sawa. Kwa hiyo Mgoyi, na nadhani pia naomba kumtambulisha Mheshimiwa Ramadhani Kailima, alikuja baadaye, nadhani mnafahamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Yes.
Karibu, pole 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 mheshimiwa.
Angalia na huku kidogo.
Okay.
Na huku na huku.
Na kushoto.
Na huko na huko na Rachel, over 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 over, show everybody.
Okay, mkitosheka mtasema kama zimetosha picha. Yes.
Tucheke basi kidogo. Safi eh? Tosha, safi safi.
Okay. Sasa kuna tukio pia la pili la picha. Tumeshinda mataji huu mwaka wa 4, tunachukua ubingwa wa Tanzania, lakini pia tumefanikiwa kutoa kombe la shirikisho. Sasa leo